Ahlan wa marhaban mpenzi mtazamaji, nikitumai buheri wa siha popote ulipo, karibu kwenye habari zetu za hivi punde kwenye runinga yetu Georges, ikiwa leo ni tarehe 26 mwezi wa 7 mwaka 2024 saa 1 majira ya Afrika Mashariki. Jina langu ni Rashid Mti. Mwanzo tupate yaliyomo. Wazazi ya watahiniwa wanatarajiwa kuwasili leo shuleni.
Wanafunzi kuanza mitihani yao leo baada ya kukamilisha mitihani ya mwisho wa muhula juma lililopita. Hali ya tahamaki yatanda kwenye bweni tofauti tofauti kufuatia ongezeko la visa vya wizi.
Wazazi wa watahiniwa kidato cha nne wanatarajiwa kufika leo shuleni kwenye kikao na kamati ya shule inayoongozwa na mwalimu mkuu Bwana Simon Machofi. Hata hivyo, wanafunzi wote wameshauriwa kuwa na nidhamu, kwani ndio ufunguo wa mafanikio. Mwanaripota wetu Kasapika Juma anayo taarifa zaidi.
Naam, asante sana Rashid na kupata vyema kwa njia iliyo mufti na kabambe sana. Sharma sharma za kuwapokea wazazi watahiniwa leo zikiendelea, mwalimu mkuu pamoja na washiriki wao wamehamasisha wanagenzi wote kuzingatia nidhamu na kuvaa nadhifu. Wazazi hao wanatarajiwa kuwa kwenye kikao ambacho madhumuni yake ni ufanisi wa wanafunzi hao, wakizingatia kwamba muda bado kidogo kabla ya kufanya mtihani wao wa mwisho. Pia vile vile mwalimu mkuu ambaye ndiye kinara wa kikao hicho ameelezea hoja ya wanafunzi kufunguka kwa wazazi wao shida zinazowakumba ili kuzijadili kabla ya kuondoka. Nikiripotia katika runinga ya Juhudi, jina langu ni Kasapika Bidi.
Huenda mitihani ya kufunga muhula wa pili ikang'oa nanga leo baada ya kumalizika kwa mwingine juma lililopita. Mitihani hii ikilenga kuwanoa wanagenzi wote ikiwemo watahiniwa kidato cha nne kabla ya mtihani wao wa kitaifa mwezi wa Novemba. Mwanaripoti wetu Joseph Amani anayo taarifa zaidi.
Shukrani mwanahabari mwenza na kupata kwa njia tulivu kabisa, nikiwa nimekita mizizi katika shule hii ya Mtakatifu George kukupekulia habari hizi kemkem. Na mitihani itakayowajumulisha wanafunzi wote katika shule hii inatarajiwa kuanza leo. Walimu wamewashauri wanafunzi wote kumakinika na kuhakikisha wanatoa matokeo bora zaidi. Wizara husika ya mitihani imeonya vikali udanganyifu wa mitihani, ikisema sheria itawaandama wote watakaovunja sheria kipengele cha 128 b cha sheria za shule. Mchakato mzima wa kukuza matokeo hayo ukiendelea, wanafunzi wamepewa changamoto ya kuhakikisha wanaboresha matokeo yao kwa hali na mali. Nikiripotia runinga ya Juhudi, jina langu ni Joseph Amani.
Naam, shukran sana Joseph Aman. Kwingineko, hali ya sitofahamu huenda ikishuhudiwa kwenye bweni tofauti tofauti. Hii ni kufuatia ongezeko la visa vya wizi vinavyozidi kuripotiwa. Aidha, naibu mwalimu mkuu ameonya dhidi ya wanafunzi wenye mikono mirefu akisema kwamba zao ni 40. Wanafunzi pia wameshauriwa kuwa waangalifu na rasilimali zao na kuchunga mali za wengine. Huku siku zikiwa zimesalia kidogo, imesadikiwa kuwa jukumu la kila mmoja kuweza kukomesha hali hasi hiyo kwa kuripoti kwenye wizara husika.
Kufikia hapo tuna ziada iliyokunja jamvi la habari zetu leo. Unaweza kuwasiliana nasi na kusoma habari zetu zaidi kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, X na Instagram @juhuditv.com. Jina langu ni Rashid Muti. Asanteni.